Leo ni siku ya furaha sana kwa Zari pamoja na Shakibu, lakini kama unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea mwezi wa 12 pale, na moja kwa moja watu wengi walikuwa na hofu na wanahisi kwamba pengine Zari na Shakibu wameachana. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea leo na kuna story nzuri sana behind kuhusiana na Zari pamoja na Shakibu, na moja kwa moja nitafurahi kukuelezea kiundani zaidi. Leo ni siku ya mwaka mpya, tarehe 1 mwezi wa kwanza. Hapo chini utaniuliza natumia namba gani ili uweze kunitumia chochote ili niweze kupata kula na kunywa vizuri kabisa siku hii ya mwaka mpya iweze kuwa nzuri kwangu. Hapo chini utaniandikia comment na moja kwa moja nitakupatia namba yangu uweze kutuma chochote ambacho unajisikia kutuma. Basi bwana, moja kwa moja kupitia Snapchat ya Zari the Boss Lady, leo ni siku nzuri sana kwa Zari kwa sababu ameamka na vibe, na kwa mara ya kwanza tumeona video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Zari akiwa karibu kabisa na Shakibu. Hili ni jambo ambalo lilipotea kwa mwezi mmoja, na watu wengi walikuwa wanasema jamani, tumemisi sana kuona Shakibu akiwa karibu na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni zaidi ya wiki tatu, wiki mbili Zari alikuwa peke yake na Shakibu alikuwa peke yake, lakini this time tunaona pamoja, na inasemekana kwamba kuna hii video ambayo Zari ameiposti kupitia Instagram ikimuonyesha Shakibu amepiga magoti pale, na pembeni hapa tunamwona Zari amevalia ushungi, ametulia vizuri kabisa kama mke, na utaona namna gani ambavyo Zari na Shakibu wanapendana kweli kweli, kwa sababu unajua inaonekana kabisa kwamba watu hawa walikuwa wamegombana vibaya sana, lakini leo wamepatanishwa na marafiki na nini, na sasa hivi wanashinda pamoja. Na kwenye hii video inamuonyesha Zari pamoja na Shakibu hapa wanafanya ibada ya kushukuru Mungu kuvuka mwaka huu 2024. Hilo ni jambo zuri sana, na kila mmoja anasema jamani, tulimisi sana kuona kapo hii, tulimisi sana kuona mahaba mbalimbali ya Zari pamoja na Shakibu. Sasa hapo chini utaniandikia furaha yako ipoje baada ya kuona kwamba Zari pamoja na Shakibu wamerudiana. Asante sana na uwe na sikukuu njema. Hapo chini andika comment kama unahitaji kutoa chochote, basi utaniandikia comment hapo, mimi moja kwa moja nitakupitishia namba yangu na hiyo namba itapokea pesa kwa ajili ya mimi kuenjoy siku ya leo. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu, uwe na mwaka mpya mwema kabisa.